Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kukaribishe uweze kumakinika nami kwenye magazeti ya hii leo. Mimi ni Steven Lamek na hii ni Kismaty TV. Tunaanza na gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema ni mafuriko ubunge CCM, ni baada ya pazia la kuchukua fomu kufunguliwa nchi nzima jana. Wanachama 89 wajitokeza Kibamba, wengine 64 Ubungo. Wanawake vigogo wa Chadema wapeta taasisi Aga Khan yafungua kituo cha 23 Kibaha, asimulia shilingi 25,000 zilivyosababisha apewe mimba na mwalimu. Hizo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Tukiachana gazeti hilo, na sasa ni gazeti la Mtanzania. Moto wa waka majimboni, vigogo CCM wapigana vikumbo, Dr. Kimei aomba kumkabili Mbatia Vunjo, Tarimba Askofu Gwajima, Dr. Philip Njombe nao wajitosa. Dr. Mwinyi, kugombea kwangu rais kusihusishwe na nafasi ya baba yangu. Maalim Seif awajaza ujasiri wanachama wao. Hizo ni habari kwenye gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Tukiachana gazeti hilo, na sasa ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Vita ya majimbo CCM yaanza kwa kishindo, wakongwe wa siasa waibuka upya majimboni, Mara wajitosa makada 203, Kawe wagombea 80 wa mvua Halima Mdee, Lema asema anaweza kuwabwaga wote. Lakini habari nyingine nasema mshike mshike majimboni, Magufuli makada wang'ara. Habari nyingine nasema Mara wampongeza JPM ujenzi Ikulu Chamwino, TAKUKURU watahadharisha viongozi, WHO watoa angalizo kwa serikali mlipuko wa corona. Habari hizo tunazipata kwenye gazeti la Majira. Tukiachana na gazeti hilo, na sasa ni gazeti la Habari Leo. Ni mafuriko ubunge, wateule wa Rais Magufuli wakoleza moto. Dr. Mwinyi, nimezaliwa Unguja na stahili uraisi. Tabora Katavi kuungana gridi ya taifa. Ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini katika gazeti hilo la Habari Leo ukurasa wa nyuma ni habari za michezo. Yanga Azam vitani, Boko mchezaji bora Juni 2020, Namungo ya utaka ubingwa wa FA, Nyambui atangaza kugombea tena RT. Habari hizo tunazipata ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mapokezi makubwa ya msubiri Dr. Hussein Mwinyi Zanzibar. Mafuriko ubunge CCM, idadi ya waliochukua fomu usipime, wasomi, madaktari, mawaziri, wasanii wajitosa, wanahabari 10 wapanda ulingoni, Lema asema. Habari hiyo tunaipata kwenye ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa saba na wa 19. Wadhamini wa Lissu wawekewa pingamizi. Hizo ni habari ambazo tunazipata ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo kuna habari za kimichezo. Simba yataja wa kusajiliwa wamo wa kimataifa wawili, striker na beki, huku pia ikimulika wengine kutoka. Habari hizo tunazipata kwenye gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine nasema siri Yanga Azam kuitaka nafasi ya pili. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa nyuma. Tukiachana na gazeti hilo, sasa tunalo gazeti la Uhuru, ukweli daima. Ni mafuriko fomu bunge uwakilishi, usafiri wa treni da pwani waiva, Dr. Mwinyi agusia uchumi muungano. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Uhuru. Tumalizie kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la michezo la kila siku, gazeti la Mwanaspoti. Kisa Simba, Luke atoa kauli dili la Morrison. Namungo FC wanashusha mziki mnene, Simba waanza na yule kocha Mkongo, waamuzi Simba Yanga wakili tulishangilia. Hizo ni habari tunazipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo kuna picha ya Klopp ambaye ni kocha wa Liverpool akitabasamu au akicheka huku akiwa anapiga makofi. Lakini habari inasema naondoka, afu kuna alama ya mshangao, kisha akasema Klopp awashtua mashabiki Liverpool wakosa raha. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa nyuma. Mimi ni Steven Lamek. Ili kupata habari hizo tafuta nakala yako mapema ili uwe wa kwanza kupata habari hizo. Lakini pia subscribe YouTube channel yetu, share na like kwa jina la Kismaty TV. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.